Usiache kumtumaini Mungu kwa sababu hajakujibu kwa wakati sawa na vile ulivyotaka. Mtumaini Mungu tu, mwamini Mungu tu, amini kwamba kwa Mungu mambo yanaenda kwa foleni, Mungu anaenda kwa utaratibu. Unaweza kusema moyoni mwako kwamba kuna watu ulianza nao kuomba pamoja, wao wamejibiwa, lakini wewe bado. Wengine wanasema kwamba mimi mtumishi wa Mungu ninamwomba Mungu na kadri ninapomwomba Mungu naona vita nazidi kuwa kubwa. Ni kweli, mambo ya kiroho, Mungu kuna wakati ili aweze kusimamisha nguvu zake katika maisha yako, ni lazima afinyange baadhi ya mambo. Ni lazima aondoe vitu vyote ambavyo vilikuwa vitokani na yeye, akuletee vitu vinavyotokana na yeye. Atakuletea watu wanaotokana na yeye, atakuletea uchumi unaotokana na yeye, atakuletea vitu ambavyo vitaweza kusimama pamoja nawe katika utukufu mkuu wa Mungu. Mungu ashei utukufu na mtu. Mungu anataka asimame yeye, anataka umtegemee yeye kwa akili zako zote. Muamini kwa asilimia zote. Amini kwamba unapomkabidhi Mungu jambo lako, yeye atashughulika nalo na atalijibu kwa wakati. Ndiyo, atalijibu kwa wakati. Mungu ni mwaminifu, hajawahi kusema uongo. Akisema atakubariki, atakubariki. Akisema atakuponya, atakuponya. Akisema atakuinua, atakuinua. Neno la Mungu ni kweli na amina. Hakuna hata mtu mmoja aliyemtegemea Mungu kwa akili zake zote, Mungu akamwacha. Hakuna hata mmoja ambaye akasema Mungu ninajikabidhi mbele zako kwa asilimia zote, Mungu akamwacha. Ni jambo la muda tu. Mpe muda Mungu. Kama vile unapoenda hospitali, unapopewa dawa, kuna wakati upokei uponyaji hapo hapo, unaenda taratibu. Ndivyo tunavyosema maombi ni dawa. Ndivyo tunavyosema mambo ya kimungu yanaenda kwa mchakato, yanaenda taratibu. Kadri unapojisogeza karibu na Mungu, kadri unapoendelea kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu, ndivyo utakavyoona vifungo vyako vinafunguka, ndivyo utakavyoona mabadiliko katika maisha yako. Unajua, kadri unapojiweka karibu na Mungu, adui anakosa mpenyo au mlango wa kukugusa. Jitahidi tu, omba hata kama bado hujajibiwa. Amini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Amini kwamba Mungu ni mwaminifu. Kitabu cha Injili ya Luka sura 18 mstari wa 27 na kuendelea, akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Ndiyo, hilo jambo lako kwa Mungu linawezekana. Linawezekana. Mungu anaweza kusaidia. Mungu ni mwaminifu. Mungu atakuvusha. Unajua Mungu anakuwazia mema. Hata kama kuna mapito unapitia, kuna watu wanainuka na kuleta vita juu yako. Kuna watu wanasimama kinyume na wewe. Kuna mitego ya muovu, kuna magonjwa yanakushambulia, kuna vita imesimama mbele yako, kuna mambo unaona yaendi. Unasema tangu nimeanza kuomba mbona naona mambo yanavurugika? Nakwambia mtu wa Mungu unanisikia wakati huu, kuna wakati Mungu anaweza akavuruga baadhi ya mambo ili ainue mambo yenye nguvu yaliyotokana na yeye. Muamini tu Mungu. Amini kwamba Mungu anafanya operation ndani yako. Nakwambia wako watu ambao nimeanza kujiambatanisha nao katika maombi, leo hii wanashuhudia matendo makuu ya Mungu. Weka tu imani kwa Mungu, usikate tamaa, usijikatie tamaa, usianze kuwaza mambo mabaya. Amini kwamba Mungu atakusaidia. Weka mawazo yako kwa Mungu, yafikirie ya mbinguni, yafikirie yale ambayo Mungu amekusaidia zamani. Unajua wakati mwingine ukitaka uone kwamba Mungu anatenda, hebu angalia Mungu amekuvusha katika mangapi. Utagundua kuna vita nyingi zilitokea kwako, kuna mapito mengi ambayo ulipita, mengine ya hatari. Wengine mmenusurika na ajali za mauti kabisa, wengine mmepitia mapito ya ajabu. Wakati mwingine mkasema sijui kama tutainuka, lakini ukaona Mungu anakuinua tena. Kama Mungu alikuinua katika yale, Mungu alikuvusha katika yale, Mungu alikupitisha katika yale, huyo huyo Mungu ndiye anaenda kuvusha katika haya ambayo yanasimama mbele yako. Huyo Mungu anaenda kukutetea, huyo Mungu anaenda kukuinua, huyo Mungu anaenda kukuponya. Weka tu imani kwa Mungu, muamini Mungu tu. Amini kwamba Mungu anakuwazia mema, amini kwamba Mungu atakuvusha, amini kwamba Mungu atakupeleka hatua nyingine. Ninaamini kwamba mtu yeyote ambaye amejikabidhi mbele za Mungu na kumtumaini Mungu kwa asilimia zote ataenda kuona mkono wa Bwana. Ikiwa kuna mahali panakusumbua au kuna changamoto unapitia, basi unaweza ukaweka mkono wako kichwani. Na kama kuna mahali panakusumbua, gusa eneo ambalo linakusumbua. Na kama kuna vitu unaona haviendi, weka tu mkono wako kichwani au weka mkono wako tumboni. Utaenda kuona Mungu akifanya njia. Mwingine ulikata tamaa, imani ilianza kushuka. Unasikia sasa kama kuna neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Unasikia kuna roho imeinuka tena inasema endelea, usikate tamaa, songa mbele. Mungu atafanya njia, Mungu atafanya wepesi, Mungu atafanya namna ambayo katika hali ya kibinadamu haikuwezekana. Mungu anakuwazia mema. Nataka nikuombee. Bwana Mungu, ninasema asante kwa sababu umetupa neema na kushukuru kwa sababu ya ujumbe huu. Kuna mtu ambaye umemkusudia kumvusha siku ya leo. Kuna mtu umemkusudia kumponya siku ya leo. Sijui ni nani, lakini pengine mtu huyu ambaye anasikia maombi haya, mtu huyu ambaye anasikia sauti hii, umemkusudia uweze kumponya, umemkusudia uweze kumjibu, umemkusudia uweze Kumfikisha mahali pa heshima yake, kumpitisha mahali ambapo alikuwa hawezi kupita. Baba, ninakusii, nashuka mbele zako kwa magoti, ninakuomba Bwana, kutana na mahitaji haya, kutana na haja ya moyo wake. Mwingine anaumwa, amegusa mahali panapoumwa. Mwingine Bwana, kuna mambo magumu hayaendi, amegusa kichwa chake. Mwingine amegusa tumbo, ishara ya kujiconnect na maombi. Baba, ninakusii kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine anaomba kwa ajili ya ndugu yake, pengine mume wake, mke wake, watoto wake. Ninakusii Mungu, kutana na mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Nenda kila kinyume na nguvu ya shetani, nenda kila kinyume na roho za uharibifu, roho za kukatisha tamaa, roho za kurudisha nyuma. Toka, toka kwa jina la Yesu. Kila mipango ya shetani na iamuru ikuachie. Uliyegusa kichwa, funguliwa. Nguvu ya Mungu kutane nawe, nguvu ya Mungu kutane nawe. Hilo hitaji lako hapo mahali ambapo adui alikuwa ameweka vizito, alikuwa ameweka uharibifu, naviondoa vyote hivyo, naondoa uharibifu wote katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimeomba kwa muda mrefu, majibu yangu yamekuwa yakichelewa, majibu yangu yamekuwa hayaonekani. Mungu anasema roho ya kucheleweshwa inanisumbua. Mungu akufungue. Mungu anasema ndoto mbaya zinanitesa. Pokea uponyaji. Ndoto mbaya nazikemea, lango la kuzimu nalikemea. Mungu anasema mtumishi wa Mungu, naota ndoto na sahau. Mungu akutane nawe, Mungu akufungue katika jina la Yesu. Ninakuatamia kwa maombi. Mungu akusaidie, Mungu akupiganie. Nafunga mipango ya shetani, nafunga mashambulizi yote, kila mlango wa adui ambao umefunguka kwako, au maadui wanaojipanga kwa ajili yako, na wapiga upofu na haribu njia zao, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu. Lolote lile ambalo limekuwa gumu kwako, limekuwa haliwezekani, pokea kufunguliwa, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Mahali panakuuma, pokea uponyaji. Maumivu yote yeyuka, mateso yote yeyuka, hiyo shida ikuachie. Toka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, nalipua katika jina la Yesu kila kazi ya shetani, nguvu za mapepo, roho chafu, majini, mizimu, naikemea. Toeka roho za wafu, ondoka, ondoka, ondoka. Roho za mauti, moto kwa jina la Yesu. Ninaipiga roho ya mauti, roho ya nyoka, naikemea ndani yako, ikuachie. Nalipua moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Roho za vizuizi, chomoka, toeka kila vizuizi, viachie mbele yako, viachie hatua zako, viachie uchumi wako kwa jina la Yesu. Funguliwa mikono hiyo, funguliwa mikono hiyo, funguliwa miguu hiyo, funguliwa mgongo huo, funguliwa kiuno hicho, funguliwa kifua, funguliwa maisha yako katika jina la Yesu. Mahitaji yako Mungu akutane nayo katika jina la Yesu. Kila kilichofungwa na fungua katika jina la Yesu. Vizuizi vyote na viondoa, toeka roho za vizuizi, toeka roho za mipaka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za kukata tamaa, kurudi nyuma, toka mawazo mabaya, toka mawazo machafu, achia ufahamu wa mtu huyu, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Achia kibali chake na fungua kibali chako, pokea wepesi, pokea kibali, ukafanyikiwe, ukainuke tena, ukaone ushindi katika kila jambo. Adui asikupate, adui asiguse chochote katika maisha yako. Ninakufungua, ninakuatamia kwa maombi. Funguliwa kuanzia sasa, funguliwa kuanzia sasa, funguliwa kuanzia sasa. Pokea nuru, pokea uponyaji, pokea ushindi. Roho za hofu na mashaka na zikataa kwa jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu akupe wepesi, Mungu akufanyie muujiza, akufanyie njia mahali pasipokuwa na njia. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea njia, pokea wepesi, pokea ushindi katika kila jambo. Mahali moyo ulipokuwa umeumia, ulipokuwa unasikia uchungu, huo uchungu na uondoa, hayo maumivu na yondoa, hiyo changamoto uliyopitia, Mungu anakuwazia mema. Uko ushindi mbele yako, naondoa uchungu ndani yako. Toka roho ya uchungu, toka roho ya uchungu, toka roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Toeka mawazo machafu, ewe adui unayemhubiria ubaya, toka, toeka, toeka. Hata rudi tena nyuma, hata hangaishwa tena hizo roho. Naondoa mawazo machafu, toeka kwa jina la Yesu. Toeka roho ya kujikatia tamaa, toeka roho ya kujikiria ubaya. Kuanzia sasa nakiri ushindi ndani yako. Wewe ni mshindi, utaenda kushinda. Mungu atakutetea, Mungu atakuvusha, Mungu atakupigania. Utauona mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Roho ya hofu na mashaka na mawazo mabaya nayaondoa yote, toeka kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikufungue, nguvu ya Mungu ikuweke huru katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa ambaye nimesimama pamoja nawe katika maombi ya siku ya leo. Unasikia kubarikiwa, unatamani kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Achilia sadaka yako ya hiari ya kusapoti huduma. Huduma mpaka inakufikia Ni gharama kubwa imefanyika, lakini wewe unaweza ukaisapoti huduma ili wafikie wengi zaidi kwa sadaka yako ya Injili, sadaka yako ya imani. Mungu akubariki sana. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwa skrini yako, au unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, lakini pia kwa njia ya TikTok kuandika Maombi ni Dawa. Lakini naomba nikukumbushe jambo hili, akaunti yetu ya TikTok ilipata changamoto na wengi ambao walikuwa wamenifollow kwa jina la Pastor Godwin Ndelwa wamepata shida, hawapati tena mahubiri. Ikiwa ulikuwa unanifuata kwa njia ya TikTok na mpaka sasa haupokei tena vipindi vya kiroho, basi unaweza kaandika Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ndelwa tena, alafu ni follow upya ili uendelee kupokea vipindi vya kiroho. Ile akaunti yetu ya kwanza imefungiwa, kuna tatizo lilitokea la kimtandao ambalo likapelekea ile akaunti kufungiwa. Basi unaweza kaifanya tena akaunti ile ikawa sehemu ya huduma za kiroho ambazo zinakufikia kwa njia ya TikTok. Mungu akubariki.